Atlantic Ocean ikijulikana kwa jina la Bahru Dhulumat, bahari ya viza, kiza. Kwa hiyo haya majina mengine ni mageni, unaweza ukayatafuta zamani hayapo, lakini ni kile kile. Ili mradi wakati huo Shamu ilikuwa pana namna hiyo, na adna al-ardhi, katika nchi ya karibu ni nchi gani hiyo? Ni eneo la Shamu ambao ni nchi ya karibu na bara Arabu, ndio makusudio ya fi adna al-ardhi. Kwa hiyo hawa Warumi walishindwa na Waajemi katika eneo la Shamu ambayo ilikuwa ni jimbo la dola ya Warumi, jimbo la wapi? La mashariki. Na mulahadha wa kihistoria tuliosema juzi ni kwamba tukio hili limetokea mwaka 614 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Vitabu vya historia katika shule zetu vinafundisha kwamba kuanguka kwa dola ya Warumi ilikuwa ni mwishoni mwa karne ya tano, yani mwaka 480 na. Lakini kwa ukweli hasa mabaki ya utawala wa Warumi na nguvu zao ziliendelea mpaka mwaka 600 na, sababu tukio hili la 614 sio? Sasa makusudio ya fi adna al-ardhi, katika nchi ya karibu, ni jimbo la Warumi la mashariki ambao makao makuu yake yalikuwa wapi? Uturuki. Kisha Mungu anaendelea akisema wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao Warumi baada ya kushindwa kwao watashinda. Sayaghlibun kwa maana ya kipindi kijacho. Na hii ni katika aya ambazo zinaashiria utabiri katika muujiza wa kutoa taarifa za matukio kabla hajatokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kufafanua kwa kusema fi bid'i sinin, katika miaka michache ijayo. Pamoja na ikhtilafu ya neno bid'i kwamba lina maana gani, lakini ulamaa wengi wanasema kwamba ni umri baina ya miaka 3 na miaka 9. Hiyo ndio maana ya bid'i. Kwa Mwarabu akitamka neno hili anamaanisha kipindi cha baina ya miaka 3 hadi 9. Ndani ya kipindi hiki zamu ya Warumi kuwashinda Wafursi itawadia. Na wakishashinda hawa Warumi, Mungu anasema lillahi al-amru, amri ya ushindi huo na matukio yote hayo ni amri ya Mungu. Lillahi al-amru min qablu, kabla, wa min ba'du, na baada, wa yawma idhin, na siku hiyo watakaposhinda hawa Warumi, yafrahul mu'minun, waumini nao watafurahi. Swali ni kwamba waumini na wahusu nini mpaka wafurahi? Waumini waliokusudiwa Waislamu, vita ni baina ya Wafursi, Waajemi na Warumi. Hapa maulama wanasema kwamba kwa sababu hawa Warumi wanaamini vitabu, wanaamini kuwepo kwa Mungu, wanaamini kuwepo kwa mitume, na wale Waajemi Wafursi hawaamini. Baadhi ya ulama wanasema walikuwa na kitabu faharakuhu, wakakichoma, lakini ni thabit kwamba sio katika ahlul kitabi, ila kwa baadhi ya ulamai wachache. Sasa hawa wanaoabudu moto wa Ajemi waliposhinda makafiri wa Kikureishi walitamba sana kwa Waislamu, wakaambia nyie mnaoamini Mungu yupo, kuna mitume, kuna kitabu, tizama mmeshashindwa kule na Wafursi, nyie hamna chochote, ushabiki. Kwa hiyo walifanya ushabiki. Haukuwa ushabiki tu, liliwakera sana waumini. Hawa watu waliokimbia mji wa Maka wanasema wako katika haki na wako na Mungu, Wenzao wenye kuamini vitabu kama wao wameshindwa, bado zamu yenu nyie. Mkipambana na sisi tunawaweza, hamtuwezi. Ni propaganda ambayo ina athari. Lakini Mungu akatoa taarifa kwamba siku sasa na hawa watu wenye kuamini kitabu wakishinda, waumini watafurahi kwamba sasa ni zamu yao ya kuringa mbele ya wale makafiri wa Kikureishi. Na ukitizama historia ilikuwa hivi, mwaka 614 AD ndio tukio hilo limetokea. Tukio gani? La Warumi sasa kuwashinda Waajemi. Na mwaka 614 wakati ambapo Waislamu sasa wametoka Maka, wameshaingia Madina. Labda tuweke sawa sawa. Mapambano ya kwanza yalikuwa 614, kufikia mwaka 622 Warumi wakawashinda Waajemi. Ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa hijra ya Mtume. Mwaka wa pili wa hijra ya Mtume ukawa ni mwaka ambao sasa kuna vita vya nini? Vya Badri. Na Waislamu nao wakawashinda wale mushrikini. Haya matukio yakaambatana, yakapishana mwaka tu. Mungu anasema yauma idhin yafrahul mu'minun, siku ya ushindi sasa wa Waajemi kushinda Wafursi ya wa Roma kuwashinda sasa Waajemi, waumini watafurahi. Ili mradi ukizisoma aya hizi utagundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaeleza sababu za ushindi, hajaeleza kwa nini wameshinda, hajaeleza mbinu zilizotumika wakashinda, lakini kaeleza tu kwamba hawa walishindwa na sasa watashinda. Ila ameeleza jambo moja kwamba lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, kwamba yote haya yanajiri kwa sababu amri yote ni ya Mungu kabla na baada. Kwa lugha nyingine ni kwamba matukio yote haya hayatoki nje ya saitara ya Mwenyezi Mungu, nje ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa japokuwa Mwenyezi Mungu hajataja sababu za ushindi za kushinda, wala hajataja sababu za kushindwa wale walioshindwa, sawa sawa ni kwa mara ya kwanza walishindwa au wale walioshindwa katika vita vya pili, haikutajwa. Lakini katika aya za Qur'an mbalimbali utagundua kwamba Mwenyezi Mungu aliyesema lillahi al-amru, yeye mwenye amri katika ushindi, anaeleza kanuni zinazofanya watu washinde. Na ndio maana sasa sisi tunapoanza sura hii nataka tupigie mstari mafungu ya maneno matatu. Kwanza, ghulibat. Ghulibat Rum, tupigie mstari ghulibat, wameshindwa. Kisha sayaghlibun, watashinda. Na maneno ya mwisho lillahi amru, amri ni ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna amri ya nani? Ya Mungu. Tukijumlisha na kutoa hapa, maana yake ni kwamba kushinda na kushindwa kunatokana na nini? Na amri ya Mungu. Kushinda na kushindwa kunatokana na amri ya Mungu. Lakini je, Mwenyezi Mungu huleta ushindi bila kuandaa mazingira na bila kuweka kanuni? Kanuni ambazo zikifuatwa panatokea ushindi. Kanuni ambazo zikikiukwa ushindi unakosekana. Na sisi wanadamu katika maisha yetu kwa ujumla sote tunapigania ushindi. Mwanadamu yuko hapa duniani kupigania ushindi, yeye kama mtu binafsi au kama jamii.
Utaona kwamba jitihada za Waislamu kote duniani, kila tunachokifanya kama ni tablighi na vingine vyote, kwa hakika tunapigania ushindi, tunapigania kushinda, tufikie mahala tuwe tumetawala, tumeshika hatamu, na jamii nyingine zote zinapigania ushindi. Na katika kupigania ushindi kuna kushinda na kuna kushindwa, na ujue kwamba hatima yake amri ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ushindi huu unaweza ukawa katika medani ya kiuchumi, medani ya kisiasa, medani ya kielimu, katika medani zote. Wanawake duniani wanapigania kushinda, ni kweli si kweli? Vyama vingi vinaundwa katika levo ya kieneo, kitaifa, kimataifa, na siku yao wakaweka, na ideolojia mbali zikatengenezwa za feminism kupigania nini? Ushindi. Kwa huo ndio ukweli. Wanapigania siku moja na wao washinde. 50 kwa 50 ni hatua tu katika ushindi. Siku wakizipata watakwenda beyond 50. Huo ndio ukweli, sio? Yaani huo ndio ukweli. Kwa hivyo maisha ya duniani katika jamii zote ni kupigania ushindi, hata katika level ya familia. Na huwezi ukaondoa dhana ya comparison, almuqarana, katika maisha ya kijamii. Unajengwa ushindi na misingi ya kulinganisha baina ya makundi na makundi. Pale ndipo ambapo mapambano yanakuwepo, hata kama ni yale ambayo ni ya kimya kimya. Lakini siri ya ushindi ni ipi? Je, siri ya ushindi ni uchumi? Au siri ya ushindi ni elimu? Au siri ya ushindi ni nguvu za kijeshi? Au siri ya ushindi ni siasa? Siasa kwa maana ya kuwa na ushawishi kwa wengine. Hiyo ndio maana ya siasa. Influence yako inapokuwa kubwa zaidi, una uwezo wa kushawishi wengine zaidi. Mjadala mkubwa katika kwamba ni ipi siri ya ushindi wa jamii yoyote. Hawa wameshinda kijeshi, lakini siri ya ushindi wao nyuma ya ushindi wa kijeshi ilikuwa ni nini? Ni uchumi? Ni elimu? Ni siasa? Ni nini? Na hata tunaposema kwamba tunapigania kumkomboa mwanamke, na wale wanaopigania kumkomboa mwanamke wanaamini kwamba ili tumkomboe mwanamke tumpe silaha gani? Silaha ya elimu au silaha ya uchumi au silaha ya siasa, kwa maana ya kuwa na nafasi katika jamii, katika kutoa maamuzi, kuwa na ushawishi. Kwa hiyo tunapotaka kumkomboa mtu au jamii yoyote ile, siri ni nini? Ndio watu wakikaa wengi wanaanza kujadiliana elimu na uchumi na mali ni kipi zaidi? Kipi zaidi katika nini? Katika kuleta huo ushindi, sio zaidi ya hivyo, sio? Mkiwa kule shuleni mnaanza bwana kwamba mnasema elimu ni bora kuliko mali. Ni kweli si kweli? Na hizi debates zimefanyika mara nyingi sana. Ukija katika Uislamu kuna maelezo yake vile vile. Na ukija katika nadharia inayokubalika Kiislamu na kimantiki ambayo ni nadharia sahihi, ukija leo hii katika wake utagundua kwamba hata mabepari wamepindua vitu.